Bahjatun Nadhar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu cha Bahjatun Nadhar, ikiwa leo tupo katika faslu mpya, faslun fi wajibati alqalbiyya. Hichi ni kipambanuzi katika vipasaji vya moyo. Qala almuallifu rahimahullah wa nafa'ana biulumihi fi ddarain, amin. Suali nambari 269. Takallam anil imani billah, zungumza kuhusu kumwamini Mwenyezi Mungu, wa bima jaa anillah, na kukiamini alichokuja nacho kilichokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wal imani bi rasulillah, na kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu, wa bima jaa an rasulillah, na kilichokuja kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mimma yajibu almukallafina, miongoni mwa ambayo yapasa kwa mukallafina hao wenye sifa ya kubeba majukumu, ambao ni mabalighi, wenye akili, ambao umewafikia msingi wa wito la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimma yajibu ala almukallafina min a'mali alqulubi, katika ambayo yapasa kwa mukallafina katika matendo ya moyo, alimanu billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imani hupatikana moyoni. Wa huwa aslul wajibat, nao ndio msingi mkubwa wa yenye kuwajibishwa. Ay, yani al-i'tiqadul jazim, kuitakidi kwa kukata kabisa, biwujudihi ta'ala, kuwepo Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ma yaliqu bihi, juu ya ambayo yafaa kwake. Wa huwa ithbatu wujudihi, nao ni kuthibitisha uwepo wake, bila kaifia, bila ya namna, wala kamia, wala saizi, wala makanin, wala mahala. Na hii ndiyo aqida Ahlu Sunna wal Jamaa, ambayo huitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yeye yupo bila ya mahala wala upande, na wala haisemwi kwamba Mwenyezi Mungu ameenea kila sehemu yupo. Hiyo ni itikadi ya kikafiri. Itikadi iliyo salama ni kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni muumbaji, na yeye ndiye aliyeumba kila kitu, na yeye alichokiumba hakihitaji, bali kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kinamhitajia Mwenyezi Mungu, na yeye alikuwepo wala kabla ya hivyo viumbe alivyoviumba, na yeye ndiye aliyevitoa kutoka kutokuwepo akaviingiza katika sifa kuwepo. Kwa hiyo vile vile alivyokuwepo kabla hajaumba kiumbe chochote ndivyo alivyo mpaka hivi sasa. Wayuqranu bidhalika al-imana bima jaa bihi sayyiduna Muhammad, hukutanishwa na hilo pamoja na alichokuja nacho kukutanishwa na hilo kukiamini kile alichokuja nacho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Taala, min al-imani bihi, nacho ni kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu rasulullahi. Sawa, kukiamini hicho alichokuja nacho mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia vile vile kuamini annahu rasulullahi, kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wal imana bihaqiyati bima jaa bihi anillahi taala, na kuamini kwa haki kabisa alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Takallama anil ikhlasi bitaa, zungumza kuhusu kufanya ikhlasi katika utiifu wa kumtii Allah. Min amali alqulubi, miongoni mwa matendo ya moyo, al-ikhlasu ni ikhlasi, wa huwa ikhlasu amali taa, nayo ni kutakasha matendo ya taa lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Ayani la yaqsida biamali taa, alla yaqsida biamali taa, kutokusudia kwa ile kufanya taa mahmadatan nasi, kusifiwa na watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu hufanya matendo mema ili wapate kusifiwa na watu. Mtu huyu hufanya ria, na ria ni shirki ndogo, lakini haimtoi mtu katika Uislamu. Wanadhara ilaihi biaini lihtiram, na kuangalia kwake yeye kwa jicho la ihtiram, yani kwake yeye huangalia kwa jicho la wanadhara ilaihi, na kuangaliwa, manake kuangaliwa yeye kwa sababu amefanya ndio toa ile, aangaliwe kwa jicho la heshima kuanzia siku ile apate kuheshimiwa, watadhimi na kutukuzwa, walijlali pia vile vile na kutukuzwa. Kwa hiyo tujiepusheni na ria na yani maradhi ambayo yamezienea nyoyo za wengi. Sio wote, nyoyo za wengi, mashekhe wale kwa si mashekhe, watu wa kawaida. Kwa hiyo mtu anapofanya toa yoyote ile ya kujikurubisha kwa Allah asimshirikishe na chochote kile katika ibada zake. Takallama ani nadami ala almaasi, zungumza kuhusu kujuta juu ya maasi mtu aliyoyafanya.
Min alwajibati alqalbiyya, miongoni mwa vipasaji vya moyo, at-taubatu min almaasi, ni kutubia kutokana na maasi, in kanat kabira, ikiwa hayo maasi ni makubwa, au saghira, au ni madogo. Wa hiya nadamu, nako ni kujuta. Wayajibu an yakuna nadamu liajli annahu asa rabbahu, na kwa pasa kuwa huko kujuta ni kwa ajili kwamba hakika yeye amemuasi Mola wake. Majuto yawe kuwa umemuasi Mola wako, kwa hiyo unajuta, kwa nini nimemuasi Mola wangu. Fa innahu law kana nadamuhu liajli alfadiha, basi lau kungelikuwa kujuta kwake ni kwa sababu, lau kutakuwa kule kujuta kwake ni kwa sababu ya fedheha aliyoipata au iliyompata baina nasi, baina ya watu, lam yakun dhalika taubatan, hilo haliwi kuwa ni toba. Kajuta, kuna fedheha imemtokezea, kenda kufanya jambo amekamatwa, au kaiba kakamatwa, kabanwa siku hiyo au kakamatiwa tena, ndo akajuta ile fedheha iliyompata, ajute kwamba yeye amemwasi Mola wake. Ma maana tawakkuli ala Allah, nini maana ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Atawakkulu huwa li'timadu, tawakkuli ni mategemeo. Fayajibu ala al-abdi an yakuna itimaduhu ala Allah, kwa pasa kuwa mja, kwa pasa juu ya mja kuwa yale mategemeo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liannahu khaliqu kulli shay'in, kwa sababu yeye ndiye muumba wa kila kitu, minal manafi'i, katika manufaa, wal madari, na madhara, yeye ndiye muumbaji wake. Wasairi ma yadkhulu fil wujudi, na baki yanayoingia katika sifa ya kuwepo. Fala darra, hapana mwenye kuleta madhara, wala nafia, wala hapana mwenye kuleta manufaa, ala alhaqiqati, kiuhakika, illa Allahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana almuraqabati lillah, nini maana ya kujichunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Min wajibati alqalbi almuraqabatu lillah, miongoni mwa vipasaji vya moyo ni kujichunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa maana almuraqaba, na maana ya muraqaba ni nini? Istidamatu khawfi llahi, ni kuidumisha hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu, bilqalbi, moyoni huko, bitajannubi ma haramahu, kwa kujiweka mbali na aliyoharamisha, wa adai ma faradahu, na kwa kuyatekeleza aliyoyafaradhisha. Kujiweka mbali juu ya ambayo ameyaharamisha, lakini pia vile vile kujiweka mbali kutekeleza yale ambayo amefaradhisha. Walidhalika, na kwa ajili ya hilo, yajibu ala almukallaf, wapasa juu ya mukallaf, awwala ma yadkhulu fi taklifi, jambo la mwanzo anapoingia katika taklifi, an yanuia, ni kunuia, wayaazima, na kuazimia kabisa, an yatia bikulli ma faradha Allahu alayhi, kuyaleta au kuyatekeleza yote aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu. Nia hiyo vijana wanapobaleghe pale wanapoingia katika taklifu wanuizwe hivyo, sawa. Min adai alwajibati, katika ambayo min adai alwajibati nayo ni kutekeleza aliyowajibishwa, jitinabil muharramati, na pia vile vile kujiweka mbali na ambayo yameharamishwa. Ma maana ridha anillah, nini maana ya kuridhia kunako Mwenyezi Mungu? Yajibu ala almukallaf, kwa pasa juu mukallaf, an yarda anillah, kuridhia kunako Mwenyezi Mungu, ayani la ya'taridu ala Allah, sawa, asifanye mkingamo, sawa, manake kutokuridhika. Itiradhu manake ni kule kutokuridhika na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo asifanye kutokuridhika ala Allahi, juu ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu, itiqadan, kwa kuitakidi, wa lafdhan, na tamko, asifanye hivyo batinan, kwa ndani, wa dhahiran, na nje, fi qada'i, katika maamuzi yake ya kadari na ukadiriaji wake. Ametokezewa na msiba, basi asifanye kutokuridhika kutokana na yale maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayarda anillahi tabaraka wa ta'ala, basi aridhike kunako maamuzi ya Mwenyezi Mungu mtukufu, fi takdiri, katika ukadiriaji wake, alkhaira wa khairi wa sharra, na shari pia, walhulu, na matamu, walmurru, na machungu, kwa maana yenye kufurahisha na yenye kuchukiza, waridha, na kuridhia, walhuzna, na huzuni, waraha, na raha, walalam, na maumivu, maa tamyizi fil maqduri wal maqdiyi, sawa, pamoja na kupambanua katika yenye kukadiriwa na venye kuumbwa. Fa innal maqdura, kwani hakika venye kukadiriwa, wal maqdiya, na venye kuamuliwa au venye kuumbwa, sawa. Imma an yakuna mimma yuhibbuhu Allahu, ima yatakuwa miongoni mwa ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu, wa imma an yakuna mimma yakrahuhu Allahu, na ima atakuwa katika ambayo anayachukia yeye Mwenyezi Mungu. Walmaqdiyu, na almaqdiyu ni nini? Huwa alladhi mahbubun lillah, ni kile ambacho ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kinapendeza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kinapendeza kwa Mwenyezi Mungu, ala al-abdi, juu ya mja, an yuhibbahu, kukipenda. Kwa maana hicho kitu hicho ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu juu ya mja, ni juu ya mja akipende anachokipenda Mwenyezi Mungu, basi na wewe unatakikana ukipende. Wal maqdiyu, na al-maqdiyu alladhi huwa makruhu lillah, ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, kalmuharramati, kama vile yenye kuharamishwa, ala al-abdi, juu ya mja, karahiyatuha, kalmuharramati, sawa, ala al-abdi ni juu ya mja, karahiyatuha, nayo ukichukia kile ambacho anakichukia Mwenyezi Mungu na wewe ukichukie, anachokipenda Allah na wewe ukipende, min haithu, kwa sifa ambayo inna Allah Taala yakrahuha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anakichukia, wanaha ibadahu anha, na amewakataza waja wake kukiendea kitu hicho. Tufikeni hapo, wajazakumullahu khairal jazaa.